Yesu asifiwe sana. Leo na kitu nataka tuongelee kwenye kitabu cha Zaburi 27. Unajua kuna umuhimu wa kuwa na Mungu ndani ya moyo wako, hata kama ni mwanadamu amejazwa na shetani, ili wewe akutende vibaya, lakini hataweza. Maana maandiko anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Anasema watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa na kuanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, anasema moyo wangu utaogopa, vita vijapojitokeza, hata hapo nitatumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa nachokuwa nakwambia kwamba katika changamoto zako zote, hata kama ni mkono wa mwanadamu, hata kama ni mwanadamu amejazwa na nguvu za shetani ili wakutese, nikwambie katika ile hali ya kumtumainia Mungu au kujizungushia nguvu za Mungu, hakuna kitu chochote kitakachokuzuru. Mimi ninachokuahidi kabisa, mtegemee Mungu, jizungushie nguvu za Mungu, jitabirie mema, tamka mema juu ya maisha yako na Mungu atakuonekania. Hata kama ni wachote wana wameshindwa, maana amesema ni nuru na wokovu, tumuogope nani? Amesema imradi, amesema atakustiri bandani mwake, atakustiri bandani mwake siku ya mabaya, atakustiri bandani mwake siku ya mabaya. Hata kama ni mabaya umepangiwa, Mungu amesema atakustiri, na Mungu akubariki sana. Amen.